Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasubiria ufeli, wanasubiria ufeli kwa sababu kwa kweli kilichokung'ata ni cha hatari,
There are people that are waiting for your failure. They are waiting for you to fall. Because what has bitten you is poisonous.
lakini kwa sababu Mungu alimpa Paulo neno
But because God gave Paul a word that you have to go to Rome, it doesn't matter what kind of poison fell you, doesn't matter what kind of thing I've had.
kwamba ni lazima ufike Rumi, haijalishi umegongwa na kitu gani, haijalishi ni nini kimekujeruhi, you have to reach your destiny safely in Jesus name.
Lazima ufike mahali pa mwisho kwa jina la Yesu.
Na Paulo akatoka pale
And Paul got out of the place.
akasafiri mpaka akafika Rumi,
He traveled until he got to Rome.
na alipokuwa gerezani
And when he was in jail,
akaandika prison epistles.
he wrote the prison epistles.
Wakati anasubiria kesi yake
As he was waiting for his cases,
akaandika kitabu cha Waefeso, akaandika kitabu cha Wafilipi, akaandika kitabu cha Wakolosai na akaandika kitabu cha Filemoni.
he wrote the book of Ephesians, he wrote the book of Philippians, he wrote the book of Colossians, and he wrote the book of Philemon.
Vyote hivi vinne aliviandika akiwa gerezani Rumi.
All these four books, he wrote them when he was in jail in Rome.
Ndio maana Mungu hakuruhusu nyoka amuue, hakuruhusu wale watu 40 wamuue, kwa sababu kuna vitabu ambavyo mpaka leo tunavisoma
That's why God could not allow the snake, the viper to kill him. He could not allow the people to hate him. Because there are books until today we read them.
ambavyo ilikuwa inatakiwa viandikwe.
They were supposed to be written.
Kuna vitu ambavyo hichi kizazi kinahitaji kutoka kwenye maisha yako,
There are things that this generation needs from your life.
na hautakufa mpaka uache alama katika jina la Yesu.
And you will not die until you fulfill it. In Jesus' mighty name.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Inua mikono, sema hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, zitanifuata mimi, mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote.
Lift up your hands and say,
Kwa dakika moja nataka utafakari maisha yako.
For 1 minute, I want you to meditate on your life.
Inawezekana kuna watu wamefanya mkakati
Perhaps there are people that have conspired to finish you off, to hurt you, to spoil your work, to spoil your career.
wa kukumaliza, wa kukuumiza, wa kukuharibia kazi yako, kukuharibia career yako. Inawezekana kuna nyoka mwenye sumu.
Probably there is a poisonous viper.
Inawezekana ni maneno mabaya yamesemwa
Maybe there are words that are poisonous that have been spoken that have caused you to lose heart.
ambayo ni ya kukukatisha tamaa. Paulo aliyapitia hayo yote.
Paul went through all this.
Na unajua Paulo anaandika anasema, nilivunjikiwa na meli mara tatu,
He says, I was shipwrecked 3 times,
lakini bado
but still,
niliendelea kusimama.
I continue to stand.
Chochote kile unachokumbana nacho, nataka uimbe wimbo kwa imani.
Anything you face, I want you to sing this song with faith.
Hakika wema na fadhili, surely goodness and mercy zitanifuata.
I keep goodness and mercy will follow me.
Sio kwa sababu mimi ni mzuri sana, ila kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yangu.
Not because I am so good, but because God has a plan with my life.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za. Inua mikono yako, pokea maombi haya.
Lift up your hands.
Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu una kusudi na maisha ya kila mmoja wetu,
Holy God, thank you because you have a plan for each and every one of our lives.
na kwa neema yako kila mmoja wetu atafikia hatima yake na kutimiza kusudi la wewe kumwokoa.
And by your grace, every one of us will get to their destiny and fulfill your purpose of you saving us.
Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Thank you for your faithfulness. In the name of Jesus, I pray and I believe.
Na kanisa piga kelele amen.
The church shouts amen. Amen.
Kabla hujaketi, waambie watu wanne watano, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Before you sit down, turn to two, three people. Tell them, I will not die. I will